Karibu mtazamaji. Maelfu ya wafuasi wa chama cha ODM wako katika uwanja wa Tononoka kuwasikiza viongozi wao. Kiongozi wa ODM Raila Odinga anatoa hotuba yake. Nitakupeleka moja kwa moja hadi Mombasa upate kusikia anachokisema kiongozi wa ODM Raila Odinga.
Kurudishwa kwa ile utawala ambayo tulikuwa tumetupa na ile katiba mkongwe. Juzi Bwana Uhuru Kenyatta alisema yeye anajuta ati anafanya kazi na katiba mpya. Hata kama angekuwa na ile katiba mkongwe ambaye baba yake alitumia, angefanya kazi mzuri. Tunamwambia yeye aliapa ati atalinda kutetea katiba mpya. Kama hataki aende nyumbani. Hii katiba mpya imepatia wananchi wa Kenya nguvu zaidi, si mtu mwingine, sivyo? Juzi hapa Mombasa tulipokuwa pale, tulipeana kandarasi kampuni ya Japan kujenga terminal ya pili hapa bandari ya Mombasa. Leo ilijengwa na pesa kutoka serikali ya Japan. Sasa juzi Bwana Uhuru Kenyatta akapeana amri ati operation ya hiyo port ipeana kama inaitwa Dubai World wafanye operation. Walipofanya tenda, Dubai walikuwa namba 13. Kuna makampuni 12 ambayo waliweka proposal mzuri zaidi kushinda wao. Hiyo ya wao wote imetupiliwa mbali. Hii imepewa Dubai World. Mwanawake ametoa rupurupu kwa serikali, rushwa ya shilingi milioni 200, dola milioni 275, yaani shilingi bilioni 28. Leo nimeuliza Uhuru ajibu wa Kenya, hiyo pesa ilipeanwa kwa sababu gani na imeenda wapi? Hiyo ni moja ya yale ufisadi kubwa zaidi. Serikali ya Jubilee imeweka rekodi kwa juu mambo ya ufisadi. Juzi Transparency International ilipima nchi zote, taifa zote kwa upande wa ufisadi. Ikapatikana ya kwamba Kenya sasa ni namba 146. Wameshinda nchi hii 10 peke yake. Hii Kenya iko katika Super League, Premier League ya ufisadi. Inacheza na mashujaa kama Nicaragua, kama Bangladeshi, kama DRC Congo. Ndio kule Kenya iko. Uhuru ametoa yeye pale tuliwacha na Kibaki, amepeleka kwenye Super League. Wakati ile ilikuwa tunacheza kwa ligi ya tatu. Sasa ufisadi imezidi zaidi Kenya tangu Jubilee washike utawala. Kwa hivyo Jubilee sikudanganya ati wanafanya maendeleo. Wanarudi kusema ati wameshafanya maendeleo kushinda serikali yoyote. Wanasema wametengeneza barabara ya lami kilomita 7,500. 7,500 kilomita ni kama kutoka hapa mpaka Ulaya. Hiyo kiasi ya lami ukitandaza katika Kenya hii, hakuna barabara itabaki bila lami. Ukitandaza Kenya hii ingeonekana kila mahali. Hapa pwani mmeona? Pwani mmeona lami? Ukienda kaskazini mashariki hivyo hivyo. Ukienda mashariki hivyo hivyo.
Ukienda Nyanza hivyo hivyo, ukienda Bonde la Ufa hivyo hivyo, Western hivyo hivyo, hata Central hivyo hivyo. Sasa ulize hiyo kilomita 7,500 zimeenda wapi? Zimeenda kwa mfuko ya watu binafsi, sio? Wakati hii aya
Unga. Wanasema unga imepanda.
Aya, ndio wamesema, walisema hadi sasa gharama ya maisha itapunguka. Imepunguka. Bei ya mafuta taa imerudi chini. Bei ya unga je, simepanda zaidi, sio? Sasa wao siku hizi kazi yao ni kuja kusema, wanakuja kwa mkutano, kwanza wanakuja kuzindua mradi ya maendeleo, hata kufungua barabara. Hiyo sasa imekuwa ni mtindo, fungua barabara. Sasa hiyo kandarasi inaletwa, trakta ndio hizo, wanakuja trakta ndrrrr. Wakitoka namna hii, trakta narudi kwa store. Sababu gani? Hakuna pesa. Na hiyo barabara ambayo wanakuja kufungua haiko katika bajeti. Haya yote ni kujaribu kudanganya wananchi. Maana yake wao wamekuwa kama yule mtu mwingine, wamekuwa kama yule mtu mwingine, tendawili, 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 alikimbia uchi usiku, akashikwa na usingizi, akalala, asubuhi akaibika. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Mmeshindwa. Mnipatie mimi mji basi. Mombasa, eh? Huyo ni mchawi. Mchawi, sikia hadithi ya mchawi. Mchawi alikuwa anakwenda kukimbia usiku. Unajua mchawi hukimbia uchi, sio? Akamwambia mama, pika chakula mzuri. Mama akapika ugali, akavua nguo yake, akatoka, akaenda nje, piti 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 piti, amekimbia akachoka. Alipochoka akasema, ah, usiku bado ni mbichi, wacha nikae hapa chini kidogo nipumzike, nitarudi nyumbani baadaye. Alipoketi pale akashikwa na usingizi, akalala 444. Alipoamka asubuhi amekuta kumepambauka, jua iko juu, wananchi wanatembea. Kiangalia kushoto kuna kina mama, kulia kuna wazee. Sasa ako pale hajui afanye nini. Waliomuona wakajiuliza, huyu mzee alifika hapa kimo hii namna gani? Sasa hawa ndio wanajubilii, walilala miaka 4, wameamuka, wamekuta kama kumepambauka, na wako uchi. Sasa waangalie pande hii, anasema nataka pande hii, anaona watu wanatembea pande hii, anaona watu wanatembea, anasema yeye anajenga mabarabara barabara.
Na mtazamaji, ni kiongozi wa ODM Raila Odinga akikosoa Ama akikosoa utendakazi wa serikali ya Jubilee. Na basi mtazamaji, ni mkutano ambao unaendelea katika uwanja wa Tononoka na tutakuletea mengi zaidi kuhusiana na mkutano huo katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Lakini kwa sasa tuendelee na taarifa zetu. Msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu ametetea hatua ya serikali kuwapeleka wanajeshi katika maeneo ya Baringo kuzima ghasia. Taarifa hiyo ilitolewa na serikali baada ya baadhi ya wenyeji kudai kwamba wanajeshi hao walikuwa kambini tu huku wezi wa mifugo wakiendelea kuwahangaisha. Vivyo hivyo, Esipisu ambaye alikuwa akizungumza katika ikulu ya Nakuru alitetea tume huru ya uchaguzi na mipaka ambayo imekuwa ikishutumiwa na wanasiasa wa upinzani kuhusu utendakazi wake.
To the president's mind, there has been a significant improvement of security in the area. Certainly, the number of incidents being reported has significantly gone down. Usually, surging numbers doesn't immediately lead to 100% change of fortunes in 2 days. They need to walk through the area, talk to local communities, pacify, deal with the criminals, and generally bring normalcy to the area. I am sure if the specific residents you've spoken to haven't seen this yet, they will see it in due time, because our men and women in uniform do a good job, and they are determined to do that in this area. Our position is in the administration is that the IEBC needs to be supported to do its work. In terms of its record, I am unable to speak to that because I really wasn't part of the decision making by the IEBC. They would have to defend their decision themselves, and I think the Kenyan people would then make up their minds.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga ameilaumu serikali kwa kudai kwamba ilipokea kwa njia ya ufisadi mkopo wa shilingi bilioni 28 kutoka kwa miliki za Kiarabu ili kuboresha huduma za bandari nchini. Raila anadai kwamba fedha hizo zinatumiwa kama rushwa kwa maafisa wa serikali.
Finally, we want the president to assure Kenyans that he has no personal interest in having the Middle East firm manage our port, that he has no personal stake and gain in the so-called loan to Kenya in return for the port being managed by Dubai. We have reason to believe that there is conflict of interest.
Huzuni iligubika kijiji cha Kitivo eneo la Kilome kaunti ya Makueni kwenye hafla ya maziko ya watu sita wa familia moja ambao walifariki kwenye ajali ya barabara kuu ya Mombasa. Sita hao walikumbana na mauti eneo la Man Eaters baada ya gari lao kugongana ana kwa ana na lori lililokuwa likitoka Mombasa. Watano kati yao walifariki papo hapo, mwingine akifariki alipokuwa akikimbizwa hospitali ya Mtito Andei. Walikuwa kwenye safari kutoka sherehe ya harusi.
Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Kristo. Tupumzike tena.
It is funny how you would compete. Who would climb up the stairs faster to our house? You were a great dad to our son Chidi. Oh, we will miss you dearly. Fare thee well, my sweet love. May God rest your soul in peace.
It's a very sad loss for the people of Kilome and Kitivo, particularly, that we lose such young people to accidents. I've said this before, that Mombasa Road is leading in the Republic of Kenya on accidents and loss of life. That means, therefore, that the national government must use its resources to have a trauma facility. A trauma facility is not a simple hospital. It's a facility that will have highly equipped ambulances. It will have even a provision of helicopters if necessary, so that if there's an accident, a person like these ones who had an accident don't have to drive so far away to be attended to.
Chama cha Jubilee kaunti ya Trans Nzoia kimekumbwa na malumbano baina ya makundi mawili, kundi moja likitaka demokrasia ya maelewano huku kundi jingine likipinga mfumo huo vikali. Dr. Noah Wekesa anashikilia mfumo huo ambao utajumuisha jamii zote, lakini Joshua Arap Sang anasema mfumo huo utawafungia nje wawaniaji wengine.
Mbali na kuwa kitovu cha ukulima wa nafaka, Trans Nzoia inajulikana kwa mseto wa makabila mengi. Lakini uchaguzi mkuu unapowadia, changamoto zinaibuka, hususan chamani Jubilee kuhusiana na demokrasia ya mashauriano.
It has come to our attention that the ongoing negotiations, which were initially well-intentioned, have been hijacked by self-seekers keen on advancing their personal political agendas.
Mrengo wa Sang unadai maelewano hayo ya Mabanga Accord yametekwa na wanasiasa fulani, lakini viongozi wanaoendeleza mazungumzo hayo wanasema sivyo.
At no time we have had to dictate. At no time have we had to force a community to do what they don't want.
From the advent of the negotiations, key stakeholders, namely the political aspirants, have never been consulted.
If candidates have given you stories, it is from hearsay.
Mazungumzo hayo yamesifiwa kwa maelewano ya uchaguzi wa viongozi wa sasa kama gavana, seneta na mwakilishi wa kike, yakiandaliwa na maafisa 6 kutoka jamii 11 kubwa eneo hilo kwenye vikao vya Mabanga Accord.
Are consulting with the minority like the Sengwer, the indigenous people. We are consulting with the Tesos, who are considered to be minority. We are considering all communities, even the big communities. We are considering and we are making them to look at this cow, the county, and look at which positions are they interested in.
This is a negotiation, and when people are negotiating, there may be others who may be dissatisfied.
Na sasa haijulikani mvutano huo utaelekeza mazungumzo hayo wapi au kuwa na athari chamani Jubilee. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, katika mirindimo, mratibu wa kanda ya Pwani Nelson Marwa amewaonya watu ambao wanamuita gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kuwa sultan. Na vivyo hivyo kulikuwa na densi ya gavana wa Narok Samuel Ole Tunai. Mhariri wa KTN Leo Paul Nabiswa anakupa mirindimo ya wiki.
NASA walikuwa Kitengela katika kaunti ya Kajiado kuuza sera zao. Risasi ya kwanza ikamlenga mgombea wa ugavana wa Jubilee Joseph Ole Lenku.
Yule mkora anaitwa Ole Lenku mwenye Uhuru analeta hapa. Ole Lenku kwenda mbali kabisa, huyu ndio gavana.
Tukiwa bado Umasaini, kulikuwa na hafla ya kusema tunaitosha katika kaunti jirani ya Narok. Washiriki wakateremka ilipowabidi katika hali ya kuinua sifa za Tunai anayetaka kuwa bwana bosi katika kipindi kingine. Haya basi, tuingie pwani ya Kenya. Sultan Ali Hassan Joho, jinsi wanavyomwita baadhi ya watu, aliingia kisiwani Lamu kwa hadhi anayoifahamu mwenyewe. Akaonyesha ukarimu wake kwa watawala wa nchi.
Nakwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mimi niko na account tatu. Account moja iko Barclays Bank, account nyingine iko Stanbic Bank, account nyingine ya tatu iko katika bank inaitwa Diamond Trust. Na kupa ruhusa kuanzia leo, kachukua hizo pesa paka ndururu zipeleke kwako. Msimamo wangu haubadiliki leo, haubadiliki kesho, haubadiliki kesho kutwa.
Baada ya hapo akajaribu kupanua mbawa zake katika kaunti ya Kwale, ila hapa mvua ya upinzani iliwanyea wafuasi wake. Wakalishwa gesi ya machozi bila hiari, na Sultan mwenyewe akajiendea zake asimpate makubwa ya Bwana Nelson Marwa.
If you are in Mombasa, keep your politics in Mombasa. Don't interfere with Kwale, Lamu. Kwani wewe ni sultani? Don't remind Kenyans slavery walienda through. The term title Sultan. Na nyinyi mumekaa watu wanajiita masultani.
Ila wafuasi wake walipata nafasi ya kujirusharusha kwa wakati fulani.
Lakini Joho alipokuwa akipata matatizo Kenya, aliyekuwa waziri wa habari Tanzania na kuvuliwa madaraka Nape Nnauye alikuwa akiogelea katika bahari ya tabu bin matatizo. Vyeo vina nuksi pia. Upande mwingine kuna wale waliokuwa wakiingia ndani ya KANU.
Ndani, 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 ndani.
Na mbunge wa Nyali Awiti Bolo hataki mchezo.
Nataka niseme hivi na hapa kwamba nitasimama na Wiper, na kama Wiper wanaleta upuzi nitasimama kama Awiti Jobo Jobo. Si mnajua hiyo?
Don't ask me the many questions.
Sawa na mama huyu aliyemghasi Mwalimu Frank Otieno.
Na nilisema nikikaa hapa Kariadudu, watoto wangu wote lazima wasome wanifike ile high level, hata mimi sahi narudi Gumbaru.
Oh.
So don't ask me the question which you don't know.
Mikatale ya Mirindimo tunaikata kwa ngoma iliyokuwa Narok.
Aruasa. Ay, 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 ay.
Paul Nabiswa, Mirindimo.
Asante sana, asante sana. Gavana, asante sana kwa kuja. Tuna relax kidogo, fade out, fade out.
Haya basi, mtazamaji, ni marudio ya makala ya Mirindimo ambayo huletwa kwenu ama kwetu sote, kwa maana mimi ni shabiki mkubwa sana wa makala ya Mirindimo ambayo huletwa kwako na mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa. Mtazamaji, wapo unataka kutazama Mirindimo tena, ni kila siku ya Ijumaa kwenye makala ya Dira ya Wiki. Waziri wa zamani Dr. Noah Wekesa amewataka wagombeaji katika chama cha Jubilee kuuza sera zao badala ya kujihusisha katika siasa za kupakana tope. Ametaja tukio ambapo seneta wa Nairobi Mike Sonko anadaiwa kumdunisha aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth na kusema tabia hiyo itayumbisha matumaini ya Jubilee.
If Sonko wants to be governor of Nairobi, he has all the right to be a candidate. Peter Kenneth has the right to be a candidate, and so on and so forth. So you just work on your electorate, but you don't go on attacking your colleague. I've been in politics for 35 years, and I've been in Bunge for 19 years. Every time I have 10 or 7, last time I had 7 candidates. Some of them we eat together. After the rallies, I say, come home, let's have a meal. Because we are selling ourselves to the electorate. And a candidate, you should impress the electorate, but you should not attack your opponent because you lose votes. When you attack your opponent, you actually lose votes. Let's go for issues. As a governor in Nairobi, this is what I want. I know Peter Kenneth wants this and wants this, but me, I want this and I want this. And that's it. And let's go into a nomination. If Sonko wins, Peter Kenneth should back him. If Peter Kenneth wins, Sonko should back him. That is in our constitution of Jubilee. That leader is going to be. But you asked me about Musalia Mudavadi. Suppose Musalia or Wetangula is a candidate in NASA. It will not change the way we have arranged our election in Trans Nzoia.
Mtazamaji, naarifiwa kwamba mechi inayoendelea kati ya Kenya na Kongo, Kenya imepata mabao mawili, Kongo ikiwa na bao moja.
Katika dakika ya 71. Basi mtazamaji, shukran sana kwa kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Nenda zangu mtazamaji, nikikuacha na Kinyang'anyiro 2017. Nitarejea mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo weekend. Hii leo Biki Fimbo atakuwa kwenye studio katika sehemu ya nususi ya jinsia, na vile vile tutakuwa na makala ya Kisengere Nyuma ambapo hii leo tunamwangazia seneta wa Nyeri, na vile vile mtazamaji, katika sehemu ya mwanamke ngangari vile vile tumekuandalia mambo makuu. Ni baadhi tu ya makala ambayo tunakuletea katika taarifa zetu za KTN leo weekend, na basi usikose kujumuika nasi. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Witi. Tukutane wakati huo. Kwa heri kwa sasa.